Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Na sasa ni utalii wa ndani kutoka Channel 10. Mimi ni Samira Kiango na kukaribisha, ambapo nikwambie tu kwa muktasari, hili ni eneo la makumbusho kama ambavyo nimeshakujuza toka hapo awali, na unayemuona hapa ndio mwenyeji wangu ambaye atatupa historia. Lakini kama haitoshi, sio historia tu ya eneo hili ama ya magofu haya ama makaburi haya ya kale kutoka hapa Kunduchi. Na ni utaratibu ambao ulikuwa unafanyika kwa miaka hiyo. Lakini cha kustajabisha, huyu sultani alikuwa na mke wake. Kwa nini hakuzikwa naye huko huko baada ya kufariki, lakini wakaja wakamzika pembeni? Kwa hiyo thamani ya mke wake haikuwepo au ni nini hapo? Kwa sababu zipi yani?
Asante ndugu mtangazaji. Unajua mila na desturi ni kitu cha ajabu sana, kwamba wao alivyokufa sultani, sultani kwanza ni kiongozi, ni mtu mkubwa sana, pia alikuwa mfanyabiashara, mtu maarufu. Sasa alivyofariki akazikwa na mke wake akiwa hai, ile walimpa heshima zote zenye asili ya Kiarabu, kwamba ingawa alikuwa Mswahili lakini alipata heshima zote, kwa sababu utamaduni waliokuwa wanaishi pale ule sasa ndio Uswahili sasa, lakini bado kwa kiasi kikubwa waliendelea kuhifadhi ule utamaduni wenye asili upande wa baba yake, kwa sababu baba yake inaonekana ndo alikuwa Mwarabu, ukoo wa Al-Barawi kutoka Oman, lakini mama yake inaonekana alikuwa ndo Mzaramo. Sasa ndio maana aliweza hata kutoa jina la namna hiyo. Mara nyingi tunaona kwamba wamama wana nafasi kubwa sana kwenye kutoa majina, kwa sababu ndio alibeba lile tumbo la mtoto, alafu wakati ule wa kujifungua hali aliyokuwa nayo, harakati zile za kukimbizana na ujauzito, ilikuwa majira gani. Kwa hiyo wanapewa nafasi kubwa sana wanawake kutoa jina. Kwa hiyo jina lilopewa inaonekana lilitoka kwa upande wa mama. Lakini pia huyu sultani kwa sababu ya heshima yake, baadaye alivyozikwa, mke wake yule ambaye alimuacha sasa, yule alikuwa mke wake hasa, kwamba huyu ndo misezi au ndo mama sultani, mama wa kiongozi, mke wa kiongozi.
Anayejulikana
Aliendelea maisha yake. Baadaye alivyofariki sasa, kwa sababu bado alikuwa ana heshima ya kwamba ni mama wa kiongozi, kama leo maisha ya kawaida yalivyokuwa ya viongozi. Kwa hiyo alivyofariki huko baadaye, alikuja kuzikwa pembeni ya kaburi la mke wake na yule mke mdogo Kigori, ambaye yule sasa ndo mke wake ambaye aliendelea kuishi huko yeye, na alichukua nafasi kwa sababu alizikwa akiwa amekufa. Yeye alizikwa akiwa amekufa, sio hai. Kwa maana kwamba hatujui walikuwa na mtazamo upi, lakini ni kama kazi kubwa naona kwa sultani ilikuwa inaendelea huko aliko na yule binti Kigori huko, lakini bi mkubwa alikuwa hana nafasi tena kiivo, lakini nafasi yake kama mama, kama heshima alipewa.
Kwa sultani.
Ndio maana kwa hapa Kunduchi ukikuta kaburi la sultani pembeni mara nyingi, lakini lilikuwa na maandishi hilo kaburi la mke wa sultani. Lakini utamaduni huu wa kuzika watu wakiwa hai katika Afrika sio utamaduni mgeni, ni utamaduni ambao pia baadhi ya makabila walikuwa wanaufanya. Kwa mfano hapa Tanzania wakati huo Wahehe walikuwa wanaufanya, hata Wangoni walikuwa wanafanya kwenye historia yao, kwamba chief wa Kihehe akifariki au wa Kingoni, nduna wa Kingoni akifariki, alikuwa anakwenda kuzikwa na askari kutoka kwenye ukoo maalum, ambao ule ukoo kwa mfano Wahehe ulikuwa ni ukoo maarufu, tena ukoo ambao wale askari walikuwa wanasikia fahari. Simulizi za kihistoria za kale wanasema kwamba walikuwa wanagombania. Huo ni tafiti niliyofanya sasa. Hapo nilifanya tafiti ingawa haijaandikwa, lakini sasa tutaandika, tutaweka vizuri kwamba huu utamaduni wa kuzika watu ukiwa hai ambao ulikuwa na asili ya Kiarabu sio kidini, ulikuwa unafanana na baadhi ya tamaduni za Kiafrika. Kwa hiyo hata tukichunguza labda kwenye mataifa mengine ya Kiafrika, ya Kibantu au ya Kiafrika au ya hata wenye asili ya watu wengine kama Mto Naili, yamkini wana huo utamaduni bado walikuwa wana practice enzi hizo, Sio sasa hivi. Najua sasa hivi kuna mambo mengi yameendelea, watu wamekuwa na imani sana na Mwenyezi Mungu.
Mabadiliko mengi sana.
Kwa hiyo watu wamekuwa watu wa Mungu wengi, wanaamini kwamba haiwezekani tena mtu akiwa hai kuzikwa, awe mwanaume au mwanamke, lakini ni historia ambayo ilikuwepo, watu waliishi, waliienzi na inaonyesha waziwazi asili ya watu. Kwa hiyo Wahehe walikuwa na asili hiyo, Wangoni walikuwa na asili hiyo, lakini wao wakitumia askari kwamba anazikwa askari. Tena wakati mwingine wanasema Wahehe waligombania sana. Ndio maana katika hali ya kawaida pia kuna makabila ambayo kama Wahehe ukikuta askari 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 au watu Wahehe, ingawa watu wanasema wana hasira, lakini ni watu ambao ni wachapakazi na mara nyingi wanaweza. Tumeona watu wengi, hata viongozi, hata wawe mwanamke au mwanamume kutoka kwa Wahehe anakuwa ni mtu ambaye ni jemedari.
Shupavu.
Hata wanajeshi ukakuta Wahehe ni wako vizuri sana, hata Wangoni wako vizuri sana, maaskari wa Kingoni hata sasa hivi wako vizuri sana, hawaogopi vita, hawaogopi kupigania haki yake, kupigania nchi yake. Kwa hiyo hiyo ni historia.
Ulikuwa na nimekukatiza, ulikuwa na makaburi ulikuwa unaelezea hapa, nikakurudisha.
Nilikuwa naendelea na historia ya huu ukoo wenye asili ya kutoka Oman, Al-Hatimi. Sehemu hii ya Kunduchi makaburi mengi ni ya ukoo wa Al-Hatimi, watu wenye asili ya kutoka Omani, kwa sababu pamoja na huyo mke wa sultani mwenye matumaini kuzikwa, lakini kuna sultani mwingine pia mwenye asili ya Oman amezikwa na mke wake, tutaenda kuangalia hilo kaburi. Lakini pia pamoja na hao wanawake wawili ambao walikuwa wake za masultani waliozikwa wakiwa hai, kuna wanawake pia pekee ambao walikuwa ni mabinti wa sultani mwenye mtumaini wa kike pekee mahali hapa kutoka katika ukoo wa Albarawi, wako hapo wamezikwa tofauti, hao walikuwa hawajaolewa kwa wakazikwa tofauti. Lakini huyo Albarawi huyo mwenye mtumaini ukoo wa Albarawi, unajua hilo neno lina asili ya Kiarabu kidogo.
Lazima ulimi kidogo.
Naamini ulimi wa mzito, sasa ulimi wangu unashindwa kidogo
Utaweza tu ila unaeleweka.
Inshallah. Kuna kaburi lingine la Sultani Juma. Sultani Juma maandishi yake yamefutika kidogo, lakini ni wa karne ya 18. Sasa karne ya 18 kwa Sultani Juma Albarawi, huyu inaonekana alikuwa ni mtoto wa mwenye mtumaini, Sultani mwenye mtumaini. Na huyu Sultani Juma pia alikuwa sharifu. Kaburi lake tukienda kuliangalia utaliona jinsi lilivyo. Kwa hiyo hapo kwenye magofu ya kale Kunduchi, kaburi hili pia watu wengi wanalipa heshima ya tofauti, kwa sababu pia alikuwa sultani alafu pia ni sharifu.
Sharifu.
Kwa hiyo sasa sina maelezo sana mengi, lakini sharifu inaonekana ni kiongozi wa dini. Kwa hiyo sasa kwa wale watu wa dini, siku nyingine naona tutawapa nafasi pia, labda watafafanua mambo fulani fulani ili historia hapa ikae vizuri sana.
Yana wanaamini kwamba kama mtu ni sharifu basi ana kipawa cha peke yake, yani ana talenti ya peke yake, ambapo ukiwa una imani, kwa sababu ni hata Bagamoyo Kaole kule kuna hilo kaburi pia la Sharifu ambapo baadhi ya watu wanaenda hapo wenye shida zao, sijui wanatoa sadaka, sijui wanachoma nini nini kwenye imani.
Sawa sawa. Kuna
Sasa sijui ibada.
wanafanya ibada.
Sasa sijui Mama Renfrida hapa Kunduchi ibada hizo zinafanyika kwenye hilo kaburi eh?
Asante ndugu mtangazaji, kwa kweli hapa ibada watu wanakuja wanafanya, na kwa taratibu za Wizara ya Maliasili katika yale maeneo ya Malikale ambako kuna maeneo ya ibada kama hizo, sio tu kwenye makaburi ya Sharifu. Hapa kwenye kaburi la Sharifu watu wanakuja na sadaka zao na vitu vyao, ila hapo sasa sijui kama wanaacha acha hizo sadaka kwa sababu sijawahi kuziona, kwa sababu wale wanaokuja kufanya ibada wapo, au watu wale viongozi waganga wa tiba za jadi wanakuja na wasaidizi wao.
Au zinachukuliwa? Aha.
Sasa naona hapa Kunduchi wasaidizi wao naona wanajiongeza, sijawahi kuona sadaka imeachwa.
Okay.
Kwa hiyo wanakuja wanafanya ibada hapo, wanakuja kuwatibia watu, wanakuja watu kutafuta baraka hapo na mambo kama hayo, wale wasiozaa wenye matatizo wanakuja, wanaruhusiwa kulingana na imani yake.
Kila mtu ana imani ya
Huwezi kumzuia mtu kufanya utamaduni wake au imani yake kupractice, huwezi kuzuia, kwa sababu kuna hao wanaokuja kwenye kaburi la Sharifu, wengine wanakuja kwenye kaburi la mwenye mtumaini, kwa sababu wanasema huyu alifanikiwa sana kwenye biashara, basi haya mambo hapa tukifanya mambo mengine hapa mambo ya tiba za jadi na nini, mambo yatakuwa mazuri. Ingawa najua kwamba kidini Kiislamu hawaruhusiwi Lakini watu wanakuja kufanya kwa sababu kidini, unajua mambo ya Mwenyezi Mungu asiyeonekana, yule dini zote wanakataza kufanya vitu kama hivi, lakini watu wanakuja. Sasa hiyo ni imani ya mtu, unajua ni utamaduni wa mtu pia.
Yeah.
Maana mara nyingi watu dini inakuwa wakati mwingine kama utamaduni pia. Sasa wengine wanachanganya sasa. Kwa hiyo kuna watu wanaochanganya na wanaokuja hapa sio kwamba ni wa dini moja tu. Wana dini mchanganyiko, na sio mataifa pia taifa moja tu.
Wote.
Hata mataifa ya nje, na sio Kiarabu tu. Hata wale wengine upande wa wazungu wanakuja. Kwa hiyo hapa tunaona mambo mengi sana ya tofauti na maeneo mengine ya maeneo ya kale.
Umesikia mtazamaji wa Channel 10 utalii wa ndani. Eneo hili kama ambavyo unasikia historia kwamba watu wanakuja kupata burudani, wanakuja kupumzika, kutalii, lakini wanakuja kujifunza. Lakini mbali na hivyo vyote, lakini kuna baadhi ya mataifa tofauti tofauti yanakuja kufanya kama kupata matibabu.
Kupata matibabu au kupata matambiko.
Hebu tumsikilize Mama Renfrida katika hilo la mataifa ya nje, ni watu gani hasa wanakuja, kwa sababu ngozi nyeusi ukionekana umekuja huku unaonekana. Mtazamaji wa Channel 10 utalii wa ndani, yaani leo nimekutana na Mama Renfrida Kapela, ni mhifadhi mkuu wa magofu ya kale hapa Kunduchi na Tanzania kwa ujumla.
Kunduchi
Amezungumza vitu vingi na bado tupo tunapata historia na bado tunapata vitu kutoka kwake, kwa sababu unapofika sehemu kama hii, basi unapokutana na mwenyeji ambaye anajimwambafai mwenyewe, yani anakupa madini, mi nitafanya nini? Nitaongea nini Samira? Na eneo hili liko hapa toka mwaka 1964, si ndio mama?
imeanza kuhifadhiwa tangu 1937.
1937, sio 1964, karne ya 13 hiyo.
Hii ni 1900 sasa kiofisi, kiuhifadhi kama sehemu ya maliasili au ya serikali ilianza 1937 kipindi cha mkoloni, kile kipindi ambacho tulikuwa tunatumia Preservation Ordinance Act, sheria ile ya uhifadhi ya kikoloni ya maeneo kama haya.
Okay.
Lakini kabla ya hapo, ina maana eneo lilikuwepo kwamba tangu karne hiyo ya 13 kwa mujibu wa kina Sasoni, kina Neville Chittick, akina Profesa Chami na au watafiti wengine akina Dr.
Aha.
Ichumbaki. Lakini eneo hili kuanza rasmi kuwa na watumishi wa hifadhi ni mwaka 1964 mahali hapa.
Yeah.
Ndio tukajengewa ofisi tukawa na watumishi kuanzia mwaka 1964.
Aha.
Lakini kiuhifadhi kutambuliwa rasmi na serikali kama eneo la uhifadhi la magofu na historia ni tangu 1937, kabla ya kupata uhuru, tangu kipindi cha ukoloni.
Okay. Aha.
Kwa haya mambo ya kale yapo tangu zama hizo.
Aha. Okay.
Yes, sawa sawa.
Ya, basi tumesikia kwamba toka mwaka 1937 lilikuwepo, lakini rasmi sasa baada ya uhuru 1961, 64 wakaja hapa, ofisi zikaweka hapa, watumishi wakawa hapa wanafanya kazi, na limeendelea kufanya kazi mpaka hivi tunavyozungumza mimi na wewe ambaye unaitazama Channel 10 kupitia Uhuru wa Ndani.
64 watumishi.
Nikukumbushe tu mimi ni Samira Kiango, lakini niko na mama hapa Renfrida Kapela kutoka kwa eneo hili la magofu ya Kunduchi, magofu ya kale, na ni mhifadhi mkuu wa Tanzania nzima, ambapo tumesikiliza vitu vingi vizuri sana ambavyo natumaini utakuwa umejifunza na utakuwa umepata kitu kama ulikuwa hukifahamu, lakini utakuwa umepata nafasi ya kuweza kuja eneo hili la Kunduchi kuja kufanya utalii wa ndani. Safari ya kupata historia na vitu vingi kutoka eneo hili la Kunduchi bado inaendelea, kwa sababu bado niko na mama na mimi nahitaji pia kujifunza kutoka kwake. Mama Renfrida.
Asante ndugu mtangazaji wa Channel 10. Katika historia ya hapa Kunduchi kuna kitu kimoja katika haya magofu bado hatuja yatendea haki, labda niseme kwamba watu wengi wakija kujifunza historia hapa wanauliza kwamba hawa masultani, unajua masultani ni wafalme wa zamani zile au maraisi wa wakati ule. Yako makaburi mengi ya masultani. Sasa kiuhakika, kidhati huwezi kusema wote hao walikuwa masultani wa Kunduchi. Hapana, hao walikuwa masultani wa maeneo tofauti tofauti ya maeneo ya pwani. Sasa kitu ambacho tumekikosa, ambacho tunaendelea na utafiti, baadaye tutaendelea kuweka wazi tutakapopata taarifa sahihi sahihi kabisa kwamba hawa masultani na maandishi ya Kiarabu yaliyoko katika makaburi ya mahali hapa hayaonyeshi walikuwa masultani wa wapi. Kule Kilwa tunasikia kuna kaburi la Sultani wa Hassan wa Kilwa, yule alikuwa wa Kilwa, lakini kulikuwa na masultani wengine pale.
Labda wale wengine wa Kilwa, masultani wa Kilwa au wa Tanga au wa hapa Dar es Salaam au wa Zanzibar au wa maeneo mengine, labda walikuwa wamechagua kwamba eneo la Kunduchi lilikuwa ni eneo lao la kuzikwa, kwa sababu sio kweli kwamba masultani wote walikuwa wa kutoka Kunduchi. Masultani wa Kunduchi hawezi kuwa wengi kiasi hivi, hapana, kwamba wote walikuwa kutoka Kunduchi.
Yeah.
Hiyo haijawekwa wazi. Watafiti wote waliofanya kabla ya uhuru na baada ya uhuru na sasa hivi au wa karibuni mwaka 2015 Dr. Ichumbaki hawajasema wazi kwamba hawa masultani walikuwa wa wapi, lakini tutafanya utafiti, tutajua kwamba hawa masultani hata kama sio wote, inawezekana wachache tukajua at least walikuwa wa maeneo gani hasa. Lakini tunashukuru kwamba eneo la Kunduchi ni eneo ambalo walilichagua eneo maalum la wao kuzikwa, walilipa heshima maalum. Kwa hiyo na sisi kama wahifadhi eneo hili tunalichukulia kiasi kikubwa liwe tunaliomba wananchi na wale watalii waliheshimu kama lilivyo, kwamba ni eneo ambalo viongozi walizikwa, na labda inapelekea sana hawa watu wa tiba za asili kufanyia matibabu au shughuli zao, hasa kwa watu ambao wanapenda sana wapate vyeo. Labda ni hiyo pia maanake ni kama vile kwa maneno ya sasa hivi sasa labda lina upako sana la watu kupata madaraka. Kwa hiyo wanakuja sana mahali hapa na watu mbalimbali wanakuja, lakini zaidi wanakuja kufanya biashara kwa ajili ya kufanyiwa shughuli zao. Na hiyo ni utamaduni wa watu. Sasa hatuwezi kuwakataza kwa sababu ni utamaduni wao na wao wanaamini vile. Na nchi yetu iko huru watu kuamini wanavyoamini.
Amin. Inawezekana msikilizaji, mtazamaji wa Channel 10 kwamba mtu akija eneo hili la Kunduchi kwa jinsi vile anavyoamini, akija kufanya hizo tiba za asili, wengi wao wanafanikiwa kwa maana nyingine, na ndio maana labda limekuwa sehemu ambayo kidogo ama kwa sehemu kubwa limepata jina kutokana na hivyo Mama Renfrida.
Asante ndugu mtangazaji, lakini sina uhakika sana, lakini inaweza kuwa ndivyo ilivyo, kwa sababu
Au unapata kigugumizi, watu watakuwa wengi baada ya kutoka hapa. Watu watavamia eneo hili.
hatuwezi kuzuia watu kufika, lakini historia ya mahali hapa na sifa za Kunduchi ni za tofauti. Kama tunavyoona kwamba lipo eneo lipo katikati ya jiji, pembeni kidogo ya jiji, lakini karibu kabisa na bahari. Unajua kuna mambo mengi yanaendelea katika mambo ya utamaduni, maji kwamba yanahitajika kwenye mambo mengine ya matambiko, watu wanahitaji maji. Kule Bagamoyo wanatumia visima vya kale, lakini hapa labda wanatumia maji ya bahari yako karibu hapo, huwezi kujua, kwa sababu wanavyofanya matambiko hawa waganga na hawa wataalamu wa jadi wanahitaji nafasi, hawahitaji kufuatwa na wataalamu au wahifadhi au na maaskari.
Kujibana.
Wao wanakuwa na nafasi yao ya pekee kama vile matambiko au matibabu yanavyohitaji. Sasa labda wanatumia maji pia, na labda kwa sababu pia hapa wanachanganya na baadhi ya miti ambayo iko mahali hapa. Eneo la Kunduchi kuna miti, kuna uoto asili ule wa asili, lakini kuna uoto uliotokana na miti iliyopandwa, hasa mishirazi. Ukija eneo la Kunduchi utaona ni eneo kabisa lenye udhibitisho kwamba ule utamaduni wa Kiswahili haupo tu kwenye magofu. Utamaduni wa Kiswahili upo hadi kwenye uoto wa asili. Hapa kuna miti aina ya mishirazi mingi sana. Tumeihesabu ni kama miti 50 na kitu.
Wow.
Tunaifanyia utaratibu uwe na maandishi yenye kuelezea miti hii ni miti ya aina gani. Lakini tushafanya huo utafiti, tumepata kiasi kubwa maandishi ya kibiolojia juu ya miti hii, mishirazi, mibuyu, kuna ming'ong'o au amarura, miti ya amarura hapa ipo, mikwaju, kuna yale mabungo ya asili mingi sana. Ni eneo ambalo lina matunda pia ya asili mengi. Wakati mwingine watu wa Kunduchi wanakuja hapa wale wenyeji kwa ajili ya kuchuma matunda ya asili. Ni eneo la ajabu sana katikati ya mji, lakini lina matunda ya asili.
Yeah, yana
Sidhani kama ukienda Bagamoyo Kaole au kule Kilwa utakuta sehemu yenye matunda ya asili, lakini Kunduchi utakuta matunda ya asili. Hii mishirazi inatoa matunda mazuri sana, matamu madogo madogo mazuri sana, safi sana. Yaani afu yana harufu nzuri, matunda safi sana. Alafu kuna mibuyu mingi hapa. Mibuyu, tuna mibuyu inatengenezewa ubuyu inauzwa.
hili ni dogo hili.
Hii ni dogo tu uliokota haraka haraka hapo kuchagua vizuri. Lakini pia kuna mikwaju.
Pia kuna mabungo yale ya asili. Pia kuna ng'ong'o, wanaita ng'ong'o, lakini watu wengine wanasema amarura, wanatengenezea waini. Hapa tunayo mingi miamarura. Kwa hiyo tuna miti mingi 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 ya asili. Kwa hiyo unaona kwamba hapa uhifadhi, tunahifadhi magofu, tunahifadhi masalia, tunahifadhi maandishi, tunahifadhi marembo, tunahifadhi miti yenye matunda tofauti tofauti, tunahifadhi pia wanyama na ndege wa ajabu, wanyama wadogo wadogo kama ngedere wapo wengi, tunahifadhi kanga, tunahifadhi sungura. Watu wengi hasa wanafunzi wa sekondari, wa shule za msingi wanasikia hadithi za sungura. Wao wanajua wale sungura wale wanaofugwa wale weupe. Hapa kuna sungura wenye rangi za brown. Wapo eneo hili, ila kuna wakati tu wanaonekana, kuna wakati hawaonekani, lakini wapo kwenye pori. Sungura wale ambao sungura mjanja, sizitaki mbichi hizi. Wapo hapo tunaona, mpaka wakati mwingine unacheza nao unajisikia vizuri, yani kwenye kipolipoli fulani na upepo fulani, afu unacheza na sungura au unacheza na ngedere. Na kuna ndege wa ajabu, kuna ndege ambao wanakuwa na ving'ora kama vile tunavyosikia ving'ora vya msafara kwa mfano ya viongozi, ila kuna masaa kuanzia saa 12 na jioni, alafu kuna siku, sio siku zote.
Jioni.
Kwa hiyo hao ndege hao wanatoka wanapiga ving'ora vyao hapa. Yaani kuna milio ya ajabu hapa, kuna vitu vya ajabu, licha ya kenge ambao wako wengi sana hapa. Kuna eneo la bwawa ambako kuna kenge wengi sana. Kwa wakati mwingine wanatoka hapo unapishana na kenge, wako wengi. Kwa hiyo hapa tuna vitu vya tofauti. Eneo hili tunahifadhi vitu vya asili, tunahifadhi vitu vya historia, kuna masalia hapa chini, lakini pia eneo hili tuko beach kabisa. Unaweza kukaa hapa, kwa mfano nyinyi mkimaliza kipindi, mmemaliza kazi, mnaenda kuogelea beach yetu. Tuna eneo la beach safi, tunaogelea tu. Beach safi, hakuna harufu, maji yana harufu ya kawaida, masafi, mchanga safi, unapumzika.
Masafi.
Kwa hiyo ni eneo ambalo ni zuri sana kiutalii. Watu wanaweza kuja hapa kwa sababu tuna miundombinu mizuri, tuna vyoo vizuri sana. Mwanzoni tulikuwa na changamoto ya vyoo, lakini tunashukuru Mungu, Katibu Mkuu na taasisi ya wanyamapori wameendelea kuboresha ile eneo kwa kuweka miundombinu rafiki, na tutaendelea.
Ya vyoo.
Watu wanaweza kuja hapa wakaweka mahema kwenye mazingira kama haya, matenti kwa lugha ya kigeni, basi wanakaa, kuna umeme hadi kwenye miti.
Matenti yale.
Kwa hiyo eneo hili liko safi kabisa kwa utalii. Maharusi wanaweza kupigia picha, wasanii.
Sela. Eneo hili Sela tumepata ofa. Kuna bahari kule. Sasa sijui umebeba nguo mwenzangu. Na una boxer, kwa hiyo tutaenda kuogelea baada ya shughuli hii ya siku ya leo. Tumepewa ofa na Mama Renfrida. Na tunaendelea bado kwa sababu utalii bado uko katika nyanja kubwa sana, na eneo hili la Kunduchi kama ambavyo umeshaambiwa ni eneo kubwa ambalo lina utalii wa kila aina, tukiachana na haya magofu. Na kabla hatujahama kwenda kuangalia kitu kingine, Mama Renfrida, kuna kaburi pale la wachukia nao.
Kama tunavyosema kwamba Kunduchi ni eneo la ajabu sana, yaani ni tunu ambayo imejificha. Ndio tunajitahidi hivyo, mnatusaidia watangazaji na watangazaji wengine na watu wa habari kutangaza habari za Kunduchi. Lakini Kunduchi kuna historia iliyojificha nzuri sana katikati ya jiji hili au katikati ya Dar es Salaam na miji ya Zanzibar. Hapa kuna makaburi ya watu wa kawaida pia, yaani ya kihistoria ya zamani, lakini ya watu wa kawaida. Sasa mojawapo kaburi la kale ni kaburi ambalo tunaliita au limeitwa na wenyeji na wanahistoria wa hapa kwamba ni kaburi la wanaochukiana. Hili kaburi ni kaburi la watu ambao walikuwa ndugu enzi hizo za zamani sana. Walikuwa ndugu. Sasa baada ya mzazi wao kufariki, wakawa wanatakiwa wagawane mali, wakae chini waelewane. Sasa wao mmoja ikatokezea kwamba anataka achukue amiliki yote, kwa hiyo akamuua mwenzake. Alivyomuua mwenzake, watu wakamchukua yule aliyeuliwa akaja kuzikwa, lakini hapo hapo yule mwingine akakimbia. Kwa hiyo wanasema alipofika eneo la kijiji ambalo inasemekana sasa hivi ni eneo la Kawe, yule mtu aliuawa na wananchi, kwa sababu walivyokuwa wanamfukuza walikuwa wanafukuza kwa sauti. Unajua zamani zile ukipiga kelele kidogo tu watu wanakuja, kwa sababu ilikuwa hakuna filimbi, hakuna kengele, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo wakamkamata, wakamuua. Kwa hiyo wakaja kumzika kwenye kaburi moja na yule ndugu yake, kwa sababu ni ndugu.
Hatuna maandishi yoyote, lile kaburi halina maandishi yoyote, sio kwamba imeharibiwa, hatuna maandishi, lakini tutafanya utafiti ili tujue ule ukoo ulikuwa watu wa aina gani, watu wenye asili ya Waswahili au ni wale Wabantu kabisa Wazaramo wasiochanganya au ni Waarabu, hatujajua, au ni Wahindi, hatujajua. Kwa hiyo tutafanya utafiti tujue at least hata koo ni koo gani hizo, kwa sababu ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo kwa hapa kuna kaburi la watu waliochukiana, wachukianao, kaburi la wachukianao. Sasa ni vice versa, ni tofauti na kule Kaole, lakini sio kwamba watu waje jifunze hapa kuchukiana, hapana. Wakija hapa watajifunza jinsi ya kupendana na kutatua migogoro. Karibu sana.
Utalii wa ndani.